Dunia, safari yako ije kuwa nzuri na uje kupokelewa na malaika watukufu, usije kuja kupokelewa na malaika wa adhabu. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atunusuru na hilo. Kwa hiyo ndugu Waislamu, muda wa kuwa ushatambua kabisa kwamba kuna safari ya akhera. Safari hii haina wakati maalumu, yaani kila mmoja anajikuta tu maana tayari yuko kitandani ametulizana, kama vile ambavyo kwamba wenzetu ambao washatulizana tayari washaenda kuzikwa walijikuta tu wao wenyewe wametulizana wako kitandani, na sisi pia vile vile iko siku utajikuta tu maana yake uko kitandani, watu watakugeuza watakavyo, atakushika huyu masikio, huyu atakushika pua, elimuhimu atakugeuza atakavyo. Sasa kama atakugeuza atakavyo, huna lolote ambalo kwamba unaweza kulifanya. Lazima safari hii uiandalie tena andalio la makusudi, sio andalio la bahati mbaya. Maana kuna ile bahati mbaya, muda wa kwa wenzangu wapo wanaswali na mimi naamua kuswali, hiyo ni andalio la bahati mbaya. Andalio la makusudi ni pale ambapo wewe Muislamu ukifika muda wa ibada unahakikisha kabisa kwamba ibada yako ushaifanya kama huna udhuru. Ikifika muda wa darsa, muda wa kusoma Qur'ani, unahakikisha kwamba muda wa kusoma Qur'ani na mimi nasoma Qur'ani, muda wa kuwa hauna udhuru. Ikifika muda wa mawaidha, unahakikisha kwamba muda wa mawaidha na mimi nipo. Yani katika ibada ambazo zinafanyika zote, hakikisha na wewe umo, vyote itakavyokuwa, hakikisha na wewe umo, ili safari yako uiandae kwa makusudi, safari yako usije ukaiandaa kwa bahati mbaya. Yoyote ambaye anaandaa kitu kwa bahati mbaya, kitu hicho kamwe hakiwezi kukamilika. Lazima kila kitu ukiandae kwa makusudi mno. Sasa baada ya kutambua ya kwamba wewe kama Muislamu katika uhai wako, katika maisha yako, unapaswa kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuswali swala zako tano. Baada ya hapo tayari wewe ushaandaa na kuwalingania wengine, manake waende katika ibada. Baada ya hapo wewe ushaandaa maandalizi mazuri na mazingira mazuri ya kuielekea safari yako ya akhera, hali ya kuwa wewe utakuwa ni radhiatan mardhia, utakuwa ni mwenye kuridhia na wewe mwenyewe utakuwa umeridhiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unapofanya ibada, hata kama wewe mwenyewe, hata kama ukiumwa huna wasiwasi, lakini kama una ibada, ukianza kuumwa kidogo tu, kichwa kikianza.